Yes, bwana, mambo vipi mwanamichezo, karibu sana tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo ambako mbele yako tupo na mwanamichezo Israel Lugano Israel. Tutaenda kuzungumza mengi ya kimichezo. Huyu jamaa alisema uwanja wa KMC kwa Yanga Afrika itakuwa ngumu sana kuutumia. Leo hii tumeweza kumtafuta mara baada kuona hili sakata kama linaenda kuishaisha kama Yanga Afrika wataenda kuutumia ule uwanja. Bado tumeweza kumrudia kwamba je, kila ambacho alikizungumza kitaenda kutokea au bado msimamo wake ameweza kushikilia. Kwanza heshima yako.
Poa, mambo vipi mzee?
Kwema.
Ah, Mungu ni mwema.
Vipi, msimamo wako upo pale pale au umebadilisha msimamo?
Ah, sio msimamo wangu kwanza, ni kutokana na kanuni za ligi ambazo zinakuwa nazungumzwa. Ligi inaendesha kwa kanuni na kanuni ya 9 ndo ambayo inazungumza kuhusiana na jinsi ambavyo timu inaweza kutumia uwanja. Na unaweza ukaangalia tuliweza kuonana pia na afisa habari wa bodi ya ligi akazungumzia kuhusiana na kanuni hiyo kwamba ipo na ndio ambayo lazima ifuatwe. Unajua watu inawezekana wasielewe vizuri kuhusiana na kanuni. Kanuni ya kwanza mpaka ya 4 inazungumzia jinsi ambavyo timu inaweza ikawa na nafasi ya kutumia uwanja. Kwanza kuna uwanja wa nyumbani ambapo ligi inapokuwa inaanza ni lazima useme utatumia upi uwanja utakuwa nyumbani kwako. Manake ligi inapoanza unakuwa huna uwanja. Kabla hujaanza ligi unakuwa huna uwanja, natakiwa utoe taarifa bodi ya ligi, nitatumia uwanja huu kwa nyumbani. Sasa bodi ya ligi ina taratibu za kwenda kukagua viwanja katika ubora, kwamba bwana kuna ubora, uwanja unatakiwa kutumika. Na baadaye sasa ukianza kutumia uwanja, ukishatangaza kwamba huu ndio uwanja wangu wa nyumbani, kinachofuata kingine ni kuingia kwenye kanuni. Nadhani kanuni ya 3 inazungumzia namna ambavyo timu inaweza kuomba uwanja mwingine tofauti na uwanja ule wa nyumbani, ambao ni kanuni ya 9 hiyo, ila kifungu cha 3 inaweza kaomba timu uwanja ambao inaweza katumia katika michezo miwili ambayo inasimama kikanuni. Kama ambavyo utakuwa unafahamu Singida United, Singida Black Stars walienda kutumia uwanja wa Zanzibar. Sawa, ni wa Amani Zanzibar. Walitumia kanuni ya 9, wakaangalia kipengele kinachoruhusu kwamba uwanja naweza katumia uwanja tofauti na uwanja wa nyumbani michezo hii miwili kwenye msimu mmoja. Umeelewa? Sasa kuna kipengele ambacho ni cha 4 kinaeleza umuhimu wa timu kuwa na uwanja wake wa nyumbani. Lakini kuna namna ambavyo uwanja wa nyumbani unaweza kubadilishwa kwa maana ya nini? Kama kumetokea shida yote kwenye uwanja, labda uwanja umeharibika, pengine mmiliki wa uwanja anataka matengenezo, au uwanja umepata shida yoyote, au kuna vitu vingine ambavyo ni vya lazima vya kutokutumia ule uwanja, unaruhusiwa kutoa taarifa bodi ya ligi kwamba bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki, si ndio? Au bodi ya ligi unaweza kujiridhisha wenyewe kwamba uwanja sio wa kutumika. Pengine mkataba na mfano viwanja vingi vinamilikiwa na CCM, labda CCM anataka kufanya matengenezo kama uwanja ule wa Mkwakwani, ina maana itabidi ubadilishe uwanja hata kama uko katikati ya ligi. Sasa
Israel, kwa scenario hii ya Yanga Afrika, turudi hapa kwa Yanga Afrika. Wewe unaona Yanga Afrika wanaweza wakapewa go ahead na bodi ya ligi au wakakataliwa?
Ndio maana nitaka nikueleze sasa kwamba hiyo kanuni ya 4 inaeleza kwamba unaweza kuwa na rumu hiyo ya kupata uwanja, lakini uje na sababu zenye uzito, sababu ambazo zinawezekana zisiwe sababu nyepesi. Umeelewa? Zisiwe sababu nyepesi. Sababu nyepesi ni zipi? Tunajua mpira wa miguu kufungwa ni kitu cha kawaida. Isiwe sababu ya wewe umefungwa ukasema uwanja na ama. Kufungwa ni maandalizi ya kwako mwenyewe, wachezaji na mazingira ya mchezo wenyewe, umejiandaa vipi? Sababu kila timu inafungwa. Kwa hiyo ukija na sababu ambayo ni nzito, ndipo ambapo bodi ya ligi yenyewe sawa inaruhusiwa kuamua uwanja gani ukatumike. Sasa wewe uweze ukajiamlia tu. Kwanza Yanga kitu cha kwanza alikikosea. Wakati wanafikiria kuhama, taratibu zinataka wao wapeleke taarifa bodi ya ligi. Bodi ya ligi wao wanatakiwa convert mazingira kwamba ni kweli sio kweli kutoka na hoja zao. Sasa Yanga wenyewe wakaweza kujitangaza, bwana sisi tunahamia sehemu fulani, lakini wakati huo hajapeleka hata taarifa bodi ya ligi. Ina maana sasa Yanga wanataka kuweka miguu juu ya vichwa vya bodi ya ligi, kitu ambacho ni kuikosea bodi ya ligi. Sasa ukija kwenye taratibu zenyewe, Yanga ni yani, unaweza ukaja kujiuliza kwamba Yanga wataandika hoja gani nzito wakasema kwamba hii ndo hoja ya kutuondoa katika uwanja wa Azam Complex.
Kwa sababu wametoka kufungwa mechi mbili mtawalia. Na ndo hoja ambayo kila mmoja ataiona kwamba ndiyo sababu ya kuondoka kwenye ule uwanja. Sawa? Na kama bodi ya ligi watairuhusu hiyo, tutakuja tutaenda kuoji. Pengine watoe sababu ambayo Yanga watuambie Yanga pengine wamevunja mkataba na Azam na uwanja wa Azam. Na Azam mwenyewe washaye kutoa maelezo kwa kupitia afisa habari wake kwamba Yanga hawakuwa kama waliotumia uwanja kama mwenyeji wa mchezo, lakini hawakulazimika kwamba lipeni labda kwa mwaka mzima, kwamba labda mkataba uko vile, wenyewe walikuwa wanalipa kila mechi, lakini bodi ya ligi ndio ilikuwa inafahamu kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo sidhani kama kuna sehemu kuna kipengele ambacho waliandikishana Azam na Yanga kwamba tumeweka mkataba kwamba ndio umevunjika. Kwa mujibu wa Zaka za kazi, Aisha kusema Yanga hawakuandikishana na Azam kuhusiana na uwanja kwamba bwana uwanja tumewakodisha kwa muda fulani. Wao walikuwa wanalipa kwa mechi. Umeelewa? Kwa hiyo kipengele ambacho labda kitoke Yanga akasema bwana tumevunja mkataba ambao Azam mwenyewe anasema hakuna mkataba ambao waliingia. Ndio kunaweza kawa kipengele kikubwa sana. Lakini uwanja wa Azam kwa ubora ni uwanja ambao no doubt kuhusiana na hiyo, si ndio? Kuhusiana na mazingira ambayo kila mmoja anaweza kayaona hakuna. Zaidi kila mmoja anafahamu kwamba Yanga ilifungwa na Azam FC, ilifungwa na Tabora United. Ndio sababu ya kuwa pale. Sasa bodi ya ligi mpaka dakika hii hawajatoa taarifa. Penyenye penyenye ambao tunazipata kuhusiana na hiyo taarifa kwamba bodi ya ligi kuna maamuzi yameshayafikia, ila wanaogopa kutoka hadharani na kuyasema. Inaonekana kama wamewaruhusu wakautumia uwanja wa KMC, ila sasa wanakosa namna gani watazitoa hizo taarifa. Sasa sisi tuko tayari kusubiria kwamba wataruhusu kweli watatumia uwanja wa KMC, wana haki, lakini watupe sababu bodi ya ligi ni sababu gani ambayo Yanga amepeleka. Kama kanuni inavyosema, lazima kuwe na sababu nzito. Unajua maana nzito? Maanake sababu ambayo ina mashiko. Yaani kila mmoja aseme kwa sababu unahama, lakini sio kwa sababu amefungwa mechi mbili ndio ukasema sababu ya kukuhamisha. Haiwezekani kwa sababu. Umeelewa? Kwa hiyo tunasubiri, lakini penyeje ni kwamba maadhimio tayari yameshafikiwa, ila wanaogopa watatokaje kwenda kutoa taarifa ya uwanja, sawa, kwamba Yanga anaenda kutumia KMC FC. Watatumiaje wakati mambo haya kanuni na ina mkoroganyo, na inaonekana kuna baadhi ya watu ambao walikataa kwamba kutokana na kanuni hii Yanga hawezi kuhama. Lakini kuna wengine, unajua bwana, kwenye ligi yetu hii watu wamegawanyika, wengine mashabiki wa Simba, wengine wa Yanga. Kwa hiyo kuna msukumo wa mashabiki ambao wengine wanafanya hivyo, lakini ukija kwenye kanuni bila kuangalia Yanga na Simba, sawa, bila kuangalia mapenzi yote, Yanga kanuni inawakataa kwenda kutumia KMC.
Tukitoka kwenye swala la uwanja tuhamie huku. Mwendelezo wa maboresho la benchi la ufundi Yanga Afrika leo hii wamemtambulisha aliyekuwa kocha wa KMC. Nadhani umeziona hizi taarifa. Unahisi kitu gani ambacho ataenda kukiongeza katika kama mkurugenzi wa ufundi?
Kwanza tuwapongeze Yanga. Ni kitu kikubwa ambacho mimi mwenyewe nimekifurahia. Yaani Yanga kutangaza mkurugenzi wa ufundi wa timu ni kitu kikubwa sana. Ni maana development ya football inaanzia pale. Mkurugenzi ndiye ambaye atakuwa anatengeneza mfumo wa Yanga. Uendeje kuanzia kwa maana vijana under 20, under 17, anatakiwa kupanda, anataka kuingia. Mipango yote ya maendeleo ya soka inaanza kwa mkurugenzi wa ufundi. Umeelewa? Ina maana hata huyu kocha huyo mkurugenzi ndiye ambaye atakwenda yani unaweza ukasema kumwangalia kwamba anafaa kuendelea kuifundisha Yanga au hawezi. Mkurugenzi wa ufundi ndio anaangalia performance ya wachezaji na kocha na kile anachokifanya. Je, vinaendana? Umeelewa? Maana yake mkurugenzi wa ufundi inawezekana timu ikawa inafunga tu, inashinda, lakini unaona wachezaji ni kwa nguvu zao, kocha hawajasaidia kwa kiwango kikubwa. Na inawezekana timu ikawa inapoteza, inawezekana ni tatizo la wachezaji, lakini sio kocha. Kocha anafundisha vizuri. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya maeneo, mfano ukienda Atletico Madrid utakuta kocha kakaa muda mrefu. Kuna mtu ambaye anakaa juu anamlinda kwamba huyu anafanya vile ambavyo vinahitajika. Na kuna mtu mwingine anaweza kukaa ushangaa timu imeperform vizuri, kaambia bwana aondolewe. Mkurugenzi wa ufundi ndiye jicho la klabu nzima. Yaani sio Yanga tu peke yake, mpaka Yanga Princess watafaidika sana kuwepo kwa mkurugenzi wa ufundi. Na uzuri wake Morin ni moja kati ya wachezaji, ni moja kati ya makocha ambao wanaamini mpira kutembea kwenye nyasi. Kwa hiyo kuna misingi ambayo Yanga anaenda kuitengeneza ambayo tutaenda kuliona soka la kuanzia chini.
Mizizi ya soka inapoanzia, na inawezekana mkurugenzi wa ufundi akawa na mikakati mizuri ya hata wachezaji ambao ni under 20, under 17 wakawa wanapata soko la kwenda nje, kwa sababu pia hao wanakuwa na vision ya kwenda kuuza wachezaji. Yaani afikirii tu hapa, anafikiria kwamba tupate wachezaji wazuri, lakini pia tupate masoko ya kwenda kuwauzia hao wachezaji. Kwa hiyo naamini Yanga kitu ambacho ndio kukifanya sasa, hiyo ndio professional yenyewe ambayo tunaizungumzia, wanaenda kuifanya professional yenyewe ya ambayo tunaitamani kuiona Tanzania ikifanyika. Kwa hiyo niwapongeze, licha ya kwamba kulikuwa na taarifa kwamba sio yeye ataenda huko, atakuwa kocha msaidizi, lakini wameenda kwenye kumweka kwenye kitengo. Yeye ndio atakuwa yani ni boss wa nani? Wa makocha wote. Yani kwa maana ya benchi la ufundi zima, yeye ndo anaangalia maendeleo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Yanga mimi niwapongeze, ni kitu kizuri. Najua kwenye soka sasa, najua kuna kitu kinaenda kufanyika Yanga.